Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama tukiwa katika dakika za lala salama, wageni wangu. Hapa itabidi tunajibu haraka haraka tukiendelea. Maswali. Kuna yule ambaye alisema mtoto wake hana interest na vitabu vya grade 2. Nadhani kidogo tulizungumzia ili tulimalize, alafu pia tuje katika zile strength ambazo tunasema watoto ama watu wenye dyslexia wako nazo, lakini watu hawatambui. Kwa hivyo vipi zinaweza kutiliwa mkazo ili na wao pia wakiwa wakubwa wajitambue, kama vile ambavyo tunamwona Lucy hivi sasa anajitambua na ni mtu wa kuheshimika katika jamii.
Kabisa. Okay. So kwa ule mtoto ambayo mzazi amesema ame lose interest na vitabu za grade 2, hiyo lack of interest huwa inasababishwa na mambo kadhaa, lakini ile ambayo naona labda ishampata huyu mtoto ni kitu tunaita learned hopelessness. Hilo jambo huwa linampata mtu unapojaribu kitu mara mingi lakini una fail. So kuna ile failure experience. Ukiona hivyo huyu mtoto labda amejaribu kusoma, hafaulu, ameshindwa, labda pia mwalimu amechangia kumkosoa na labda kumkosoa na ile njia ambayo si njia ya inafaa. Mzazi pia kule nyumbani kuna pressure. So inafika mahali unapata ya kwamba huyo mtoto ana lose interest sababu hiyo ya repeated failure experience. Na inahuzunisha sana, unapata ya kwamba kuna wale watoto tunaletewa, mtoto wako grade 1 ama grade 2 ashakataa shule. Atakuwa dropout wa class 1 ama class 2 sababu hana ile support inafaa, system haimsupport. Kuna a lot of barriers ambazo zinasababisha pia kuworsen the situation. Kwa hivyo kama mzazi, hapo ndipo unafaa haraka sana utafute assessor akuassessie mtoto, ndio huyo mtoto awekwe kwa njia ya kusaidiwa
Kama kutoka Mathare North anasema jambo jukwaa la afya. Kwa hivyo mzazi awache kusema mtoto ni mjinga kumbe ni mgonjwa.
kabisa. Lakini pia dyslexia si ugonjwa, ni condition. It is not a disease. It's a condition. Sababu kama ni ugonjwa tunge prescribe madawa mtoto aende akunywe na apone. So it's a brain based condition, lakini pia akona point hapo ya kwamba si uzembe
Yani ana tatizo, nadhani alikuwa anasema tatizo badala ya ugonjwa.
ya ugonjwa.
Na kuna ule mwingine anasema nimejua leo nikiwa na miaka 36 kwamba niko na dyslexia. Inaweza.
Lakini asijidiagnose, aende sasa ithibitishwe kama dalili zina ambatana na vile yeye ako, inaweza kuwa, lakini asifanye hiyo self psychology anaita self diagnosis.
Diagnosis.
Yes.
Haya, niko na mtoto msichana umri wake ni miaka 18, shida ni ya kusoma na kuandika pia hesabu. Anaweza saidiwaje?
Hatukuguzia ya hesabu. Hesabu pia iko na yake inaitwa dyscalculia.
We. Kwa hivyo huyu si dyslexia huyu.
Hizi dys ni nyingi. Tulisema kuna dyslexia, kuna dyscalculia, kuna dyspraxia, kuna dysgraphia na kuna executive dysfunction.
Zina fall under specific learning.
Yes, na zote zina fall under hiyo neurodiversity. So ile ya hesabu pia ni shida. Na maybe kwa kifupi tu, vile tu ile ya lugha inasababisha from letters to sounds. Unapata pia hesabu huwa inafuata ule mpangilio. Number recognition, umejua number 1 to 10, lakini number 1 inamaanisha nini? So kuna kitu tunaita number value ya kwamba 1 is one item, 2 is two items. Sasa wakishapata hiyo number value ndio wataweza ku graduate kwa ile step ingine ya addition, subtraction, na asiposhika hiyo hesabu itakuwa na shida.
Kuna mzazi hapa anakaa yuko ametatizika. Anasema mtoto unamfunza, ukimshow rudia nilivyofunza, anasema ajui. Na atajua andika, ukimwambia andika anasema utajua, ukimuuliza utajua kuandika anasema atajua. But ukimwangalia hako sawa, lakini mambo mengine kama haya ya kusoma hasomi. Hadi mwalimu anasema hawezani naye. Nimfanyeje mimi kama mzazi?
Nafikiria hapo inahitaji subra. Wanafaa wakuwe patient sana Juu mtoto akiendelea hivyo na wanapea mtoto expectation yenye si yenye haiambatani na level ya mtoto, inachanganya mtoto. So mtoto ana end up ku give up na hatapata hiyo usaidizi yenye au wenyewe wanasema wanampatia. Naam.
Okay, nafikiri hiyo itakuwa ni sawa na huyu anasema anaitwa Willy, nipo Ruiru, naomba namba ya daktari, alafu nipo na mtoi dem ako 7 years but alishindwa kusoma na kuandika, lakini ukimwangalia akili ya binadamu iko sawa, but ya shule hakuna. Je, inaweza kutatulika? Ukiwa unamjibu huyu pia nataka umjibu ule mwingine aliuliza, je, dyslexia iko na tiba? Mtu anaweza kutibiwa?
Wacha nianze na huo wa mwisho. Dyslexia ni it's a neurodevelopmental disorder. Haina tiba, si ugonjwa venye alielezea. But with time tukiweka hizo mikakati, tukiweka hizo strategies na to implement hizo, wanaendelea kuwa better with time.
Okay. Lakini haponi kabisa ama hapa?
Better and better. Haponi kabisa. Hizo changamoto ni lifelong.
Lifelong.
Watakuwa na hizo changamoto. Hii ingine, umejua dyslexia si kama any other disability, kama physical disability yenye utaona mtu kwa wheelchair. So unaangalia mtu hivi unasema huyu ako sawa, hata akili iko sawa. Huwezi jua akili iko sawa ukimwangalia hivyo. Huyo anahitaji assessment.
Okay.
Sa akishajua hivyo ampeleke for assessment, from there aanze kuwalk hiyo journey, itakuwa rahisi. Naam.
Sawa sawa, nadhani tukiwa katika kutoa kauli za mwisho, maanake hatuna muda tena. Tukirudi hapa nitaanza kuambiwa maliza, maliza, maliza. Kwa hivyo nikianza na wewe Wamae, utueleze kulingana na vile hali ilivyo kwa hivi sasa, unasema hili tatizo linaongezeka, je, tufanyeje? Na yule ambaye tayari amejipata katika hali hii ende wapi, afanye nini? Na ndio pengine fursa ambapo unaweza kupeana namba, watu waje muungane katika ile support group yenu muweze kusaidiana.
Okay. Mimi nataka kulenga serikali sababu hili jambo ni jambo linaweza kuwa rahisi sana kama tuna mikakati ama policies as a nation ambayo itatatua hili tatizo, na inaanza na teacher training. Wacha tuangalie, we revise our teacher training so that kila mwalimu ambaye anaenda through training na hata wale washa trainiwa tunaweza fanya retooling ama ile in service training. Ndio hii mambo ya hizi conditions kama dyslexia, walimu wafunzwe, wajue ya kwamba watapata hawa watoto, sababu inasisitiza sana ukisikia mwalimu hajaisikia jina dyslexia. Yes, in this era. Na kama hajui dyslexia ni nini, pia kufunza hawa watoto itakuwa changamoto. So let's equip the teachers. And then kama mzazi vile tumesema, wacha kupoteza muda. Na saa zingine mzazi huwa ako na mawaidha mingi sana huko nje. So wacha kusikiza watu huko nje, sikiza wataalamu ndio mtoto asaidike. So sisi tunapatikana pale Thika Road, karibu na university inaitwa USIU. Kuna shule inaitwa Mountain View School, pale ndani ndipo ofisi zetu zinakuwa, na tuko na namba ambayo unaweza tufikia. Sijui niseme saa hii.
Sema kabisa.
All right. So ni 0758 74 6006. Wacha nirudie.
Rudia tena.
0758 74 6006. Pia tuko kwa mtandao Facebook, Bloom Dyslexia Center, website, tuko kwa Instagram, hizo mitandao zote watatupata.
Haya, sawa sawa. Lucy naye tumpe nafasi, alafu mwalimu pia naye aongee.
Okay. Nashukuru sana kwa huu muda. Mimi kama mzazi na mwenye nimeathiriwa na dyslexia, ningetaka kuwapa moyo wazazi na wenye wamejipata kwa huu, tuseme si ulemavu, huwa nasema ni a different ability. Wajue kwamba tuko na strengths. Tusifocus sana, tusitilie maanani huu ulemavu, tutilie maanani nguvu zetu. Sababu kama uko na dyslexia ni lifelong, hakuna mahali, hakuna kitu utafanya. Lakini kuna vile uko na nguvu zako, kama tuseme entrepreneurship. Wanabiashara wengi ukichunguza, hata wale wakubwa wakubwa kama kina Richard Branson, kina Steve Jobs, wataalamu au watu huwa wako na dyslexia, wako na nguvu za art, kuchora, wako na nguvu za innovation. Tilia maanani mtoto wako, chunguza mtoto wako ako na kipawa gani. Focus na hiyo, usifocus sana na shida zake na weakness zake.
Okay. Weakness zake. Asante mwalimu.
Naam, asante sana kwa hii fursa. Ningependa kusema wale ambao hawajajua mambo na dyslexia, knowledge is power. They can research more about it. Na wale watoto wenye wako na dyslexia na wazazi wao pia wazazi wanaweza fundisha watoto wajiadvocatia, wakienda mahali wanaweza sema, wanaweza hata ambia mwalimu peleka viti.
Ya mimi niko na hili tatizo.
Yes, so ili watu wajue, na wazazi pia wanafaa waongee na we do away with the stigma.
Stigma.
Yes, na hii ni shida yenye inapata kila mtu. Naam, so kwa namba yangu ni 0 011 45 47 096.
Tena.
011 45 47 096. Asante.
Haya, sawa sawa. Lucy, una mahali ambapo ungeweza kupatikana pengine?
Yes, niko kwa mtandao sana sana Facebook na TikTok. Page inaitwa Parents of Dyslexia.
Aha.
Parents of Dyslexia, hiyo tunafanya encouragement pale kwa wazazi na kuwajulisha how to deal with dyslexia.
Asante, tungependa kuongea mengi lakini muda wetu ikifika wakati huu saa ile mambo yanakuwa mazuri ndo tunaambiwa muda kwamba haunasi, lakini tunashukuru kwamba wengi mumetuma rafa mkisema mmejifunza, na mnashukuru wageni wetu kwa kuja hapa kwa kuwahamasisha kwa namna moja au nyingine. Kutoka kwangu mimi nitasema asante tu kwa wageni wangu na pia kwenu nyinyi kutazama kipindi chetu kwa leo. Naitwa Mwanahamisi Hamadi na kutakia mchana mwema. Kwa heri.